Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sote tuliohudhuria hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ambayo tumeipata. Tukio ambalo limefanyika, tukio la semina ama kampeni za kuhamasisha Waislamu kushikamana na kitabu chao kitukufu, ni jambo kubwa, ni jambo adhimu, ni jambo ambalo lina tija katika maisha yetu ya dunia, hali kadhalika maisha yetu ya akhera. Walimu ndani ya semina hizi pamoja na wanafunzi walipata nafasi adhimu ya kusahihisha usomaji wao ama tashihu tilawa, ambalo hili somo lilisimamiwa na jopo la wakufunzi wasiopungua 19 mpaka 20 chini ya usimamizi na miongozo mazuri kutoka kwa Sheikh Abdul Wahhab Yahya As-Sarari hafidhahullahu ta'ala. Hali kadhalika walimu walisoma katika semina na kambi hizi turuq at-tadris, walisoma njia za usomeshaji. Si mara ya kwanza kambi ama semina za namna hii kufanyika katika kisiwa chetu. Hivyo hatua tuliyofikia sasa, tuliweka msisitizo kwa walimu kuweza kutambua maharatu alitisalati alfaala, nyenzo ama stadi za kuwa na mahusiano mazuri kati ya mwalimu na mwanafunzi wake, kati ya mwalimu na wazazi wa wanafunzi wake, kati ya walimu na jamii inayowazunguka, kwani ujumbe wao hawawezi wakaufikisha katika sura iliyo nzuri kama baina ya nyanja tatu ama mbea tatu niliyotanguliza kuzitaja hakuna mahusiano ama mawasiliano mazuri. Hivyo tulikwenda kuwekeza nguvu kwenye kuwakumbusha walimu Uislamu unatufundisha nini kwenye mahusiano yaliyo mazuri na athari zake ni zipi. Kama ambavyo tuliwekeza nguvu kubwa kwenye kambi za watoto katika masala ya kitabia njema, kama ambavyo bango zote zinasomeka kwamba Qur'ani ni tabia njema, na hakuna tiba wala hakuna kimbilio la kazi ambayo ipo hivi sasa, kadhia ambayo hivi sasa ipo, kadhia ya mmong'onyoko wa maadili, hakuna tiba ya kuweza kutumia isipokuwa ni kuwarudisha vijana, ni kuirudisha jamii kwenye kuifahamu Qur'ani tukufu na kuifanyia kazi. Hivyo basi tulikwenda kwenye kuweka nguvu katika maeneo haya. Niwaombe walimu ambao wamepata mafunzo haya, hali kadhalika wanangu wanafunzi ambao mmepokea mafunzo haya kutoka kambini, mna majukumu mazito ya kuyaishi na kuyafanyia kazi yale mema yote mliyopatiwa ndani ya kipindi cha wiki moja, kama ambavyo mna jukumu la pili kuyafikisha haya katika madarisi zenu, kuyafikisha haya katika familia zenu, kuyafikisha haya katika jamii yenu, ili kisiwa chetu kiendelee kuwa ni kisiwa kilichosheheni maadili ambayo kwa sasa yameanza kuporomoka. Baada ya kusema haya, sasa nitoe shukurani sana kwa wale wote ambao wametuunga mkono wakashirikiana nasi mpaka jambo hili likakaa katika utaratibu ulio mzuri. Sisi letu ni kutamka shukurani Na kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kile walichochangia katika mali, basi Mwenyezi Mungu awape badala na iwe ni sababu ya kufunguliwa na kukua vipato vyao vya halali, ili waendelee kutuunga mkono katika mara zijazo. Halikadhalika tuwashukuru wale wote waliotupa michango ya mawazo na kifikra, walituunga mkono. Hakika kazi ni ngumu, kazi ambayo usipojidhatiti, usipopata watu wa kuhamasisha, unaweza ukarudi nyuma. Tuwapongeze sana na tuwashukuru wazee wetu wote ambao walikuwa mstari wa mbele kutuhamasisha kwamba tusirudi nyuma, tunalolifanya lina faida katika jamii yetu.